Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, na yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa sababu hiyo basi, nina furaha kwamba nimeweza kupata fursa ya kuongea na wewe kwa mara nyingine tena, nikikukumbusha kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani kwa ajili ya wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa bidii na kujifunza, na asante kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote na kushukuru pia kwa ajili ya wewe kuwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Asante pia kwa ajili ya wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Maombi yenu ni ya muhimu sana. Nikushukuru pia na wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner, kwa maana ya kuchangia, kutoa fedha kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio. Uaminifu wako ni mkubwa, matunda yako ni makubwa, na matokeo yako dhahiri. Kwa hiyo ndugu, hongera sana kwa kudhihirisha upendo wako kwa Mungu kupitia matoleo yako. Baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu linalosema neema na imani katika matoleo. Na nataka leo tumalizie tu kipengele cha mwisho. Tulikuwa tunajibu swali, kama Mungu amekwisha kunipatia kila kitu kupitia neema, kwa nini basi anataka mimi nimtolee? Na tuliona sababu kadhaa, ngoja nikumbushe haraka haraka. Moja, sababu ya kwanza ni ili mimi niweze kudhihirisha upendo wangu kwake na kwa wengine, na hivyo niruhusu uzima, baraka na mema kutenda kazi katika maisha yangu. Lakini mbili ni ili nimpatie Mungu moyo wangu, na napompatia Mungu moyo wangu, basi namruhusu yeye kujionyesha mwenye nguvu kwa niaba yangu. Kwa maana nyingine, nimpatie moyo wangu ili nimtegemee yeye. Kwa hiyo moyo kumtegemea Mungu, naye anajionyesha mwenye nguvu. Na tatu, tukaona kwamba Mungu anataka mimi nijue na nitangaze waziwazi kabisa kwamba yeye ndiye utoshelevu wangu. Yeye ndiye utoshelevu wangu. Na kwa maana hiyo basi lazima nifike mahali niwe na ujasiri zaidi kwenye Mungu na kulikutana na mahitaji yangu kuliko kazi ya mikono yangu. Kwamba kila mara na chaguo la kuchagua. Je, utoshelevu wangu ni Mungu ama kazi ya mikono yangu? Nikifanya kazi ya mikono yangu kuwa utoshelevu wangu, basi manake mimi naabudu sanamu. Kwa wengi mnanisikiliza, mnaabudu sanamu, mnaabudu kazi zenu, mnaabudu biashara zenu. Leo hii kazi yako ikifutwa ama biashara yako ikifungwa, tunakuja kutembelea una pressure hospitali. Hilo ni tatizo. Kama Mkristo, that's a big, big, big problem. Sasa nataka tuangalie sababu ya nne. Sababu ya nne, kwa nini Mungu anataka nitoe? Kwa nini? Why does he want me to give? Tuko sawa? Sasa tena nikakusomea mstari kwanza kwenye Wakorinto wa pili, alafu tutafunga safari tuenda kwenye Mithali, alafu tutaenda kwenye Wakorinto wa pili, alafu tutakaa vizuri, mambo yetu yatakuwa yako mazuri. Wakorinto wa pili mlango wa 8. Kama unakumbuka story yetu tulianzia mstari ule wa 7. Kwa hiyo nataka tuanze mstari wa 7 tena. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 7, alafu nitasoma mstari wa 7, nitasoma mstari wa 8, alafu nitasoma mstari wa 9. Alafu mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Sasa angalia, nasoma kwenye tafsiri ya neno, Biblia ya Neno. Biblia ya Neno inasema hivi. Anasema, lakini kama vile mlivyo mbele sana katika yote, katika imani, katika usemi, katika maarifa, katika uaminifu wote, na katika upendo wenu kwetu sisi, vivyo hivyo tunataka pia mzidi katika neema hii ya kutoa. Kwa Paulo anataka watu wazidi katika neema ya kutoa. Alafu anasema hivi, Siwaamrishi, lakini nataka kujaribu unyoofu wa upendo wenu kwa kulinganisha na bidii ya wengine. 9. Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri. Kwa hiyo ngoja nichukue wazo la kwenye mstari ule wa 7 na mstari wa 9. Kwa kifupi Paulo anasema hivi, nataka mzidi sana katika neema ya kutoa, kwa sababu sasa hivi mmekuwa matajiri kwa njia ya neema. Ama ngoja ni rephrase, niweke hivi. Nataka mzidi sana katika neema ya kutoa, kwa sababu kupitia neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ninyi mmekuwa matajiri kupitia umaskini wake. Kwa hiyo kwa sababu mwingine ambaye anawaambia nataka sasa mzidi sana katika neema ya kutoa, anasema ni kwa sababu ninyi ni matajiri. Na hiyo ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema. Kivipi? Kwamba Yesu Kristo pale msalabani alikuwa maskini ili watu wanaomwamini wawe matajiri. Kwa lugha nyingine amekuwa tajiri kwa ulimwengu, kwa kila mtu duniani. Kila mtu duniani sasa hivi ana uwezo wa kuwa tajiri, kwa sababu ndicho ambacho Yesu Kristo alikifanya. Lakini ili uweze kushiriki kwenye uhalisia unahitaji imani. Tunakwenda sawa sawa? Unahitaji nini? Imani. Lazima imani. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anataka utoe ili uweze kudhihirisha utajiri wako. Hiyo ndo sababu nyingine ambayo Mungu anataka mimi na wewe tutoe. Anataka tutoe ili tuweze kudhihirisha utajiri wetu tulionao. Unasema kivipi? Kihivi. Twende nikakuonyeshe mahali afu tutarudi hapa. Twende kwenye Mithali. Mithali 11 na mstari ule wa 24. Mithali 11 mstari wa 24. Sasa nitasoma tafsiri zote tatu za Kiswahili, kwa maana ya Biblia Habari Njema, Swahili Union Version pamoja na tafsiri ya Neno. Anasema hivi, tafsiri ya Neno na ni Swahili Union Version. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Biblia ya Neno anasema hivi, Mithali 11:24. Kuna mtu atoaye kwa ukarimu, hata hivyo hupata zaidi. Mwingine huzuia lakini huwa maskini. Alafu Biblia Habari Njema anasema hivi, atoaye kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Mungu anataka si tuwe watoaji. Kwa nini? Kwa sababu anataka tuzidi kutajirika. Anajua kwamba tunapozuia, tunapokuwa mabaili, tunapokuwa bahili, maana yake ni kwamba tunaendelea kudidimia kwenye umaskini. Na hataki sisi tuendelee kukaa kwenye umaskini kwa sababu mwanae alikuwa maskini ili si tuwe matajiri. Kwa hiyo mimi na wewe tunapozidi kukaa katika umaskini, maana yake ni kwamba tunafanya kazi ya Kristo pale msalabani isiyo na matunda. Si Yesu Kristo anahitaji kuona matunda ya kazi yake, taabu ya kazi ya mikono yake. Ukisoma Isaya 53 ndicho anachosema. Kwa maana ataona matunda ya taabu ya kazi yake. Maana yake ni kwamba alikuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. Lakini anasema wazi hapa kwamba tunapokuwa mabahili tunazidi kudidimia katika umaskini. Lakini anasema tunapokuwa wakarimu tunazidi katika nini? Katika utajiri. Angalia Biblia Habari Njema, Mithali 11:24. Atoaye kwa ukarimu huzidi kutajirika. Huzidi kutajirika. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba huyu mtu ni tajiri tayari, lakini anapokuwa mkarimu katika kutoa anazidi kutajirika. You see, ni kama vile ambavyo Biblia inasema kila mtu amepewa kiasi cha imani. Kwa hiyo lakini wote tunawajibika kukuza hiyo imani. Kwa hiyo wote tulipewa utajiri kianzio, lakini tunawajibika kukuza huo utajiri uongezeke sana. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa mara ya pili ni tajiri. Lakini huyu mtu anawajibika kukuza utajiri wake kwa kufanya nini? Kwa ukarimu. Angalia anasema atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Je, kuchekeshe kitu. Najua sasa hivi na muda mrefu sijapata hiyo fursa, lakini miaka ya nyuma nilifanikiwa kwenda vijijini huko, hasa huko kanda kaskazini kwetu huko Uchagani huko. Alafu unaenda kanisani. Nakumbuka nilienda kanisa moja liko huko wanaita Ngare Nairobi. Alafu nikaingia kanisani, ikafika wakati wa kutoa tu sadaka. Kwa bahati mbaya nilikuwa nimekaa nyuma nyuma sana.
Kwa hiyo by the time nakuja kutoa sadaka kwenye kikapu pale mbele, ndo watu wa mwisho mwisho. My friend, sijawahi kuona coin nyingi kama siku hiyo. 50 50, 100 100, 200 100. Nikaangalia watu, yani kawaangalia wale watu mpaka karibu nilia yani. Nikasema hivi, ni mtu gani mwenye akili timamu ambaye ana shilingi 10,000, natoa tu mfano, ameenda kanisani siku ya Jumapili kumshukuru huyu Mungu ambaye amemuumba akampatia uhai, ambaye huyu Mungu amemuokoa, alafu huyu mtu badala ya kuchukua edha 10,000 yote aitoe, ama walau basi achukue hapo 5,000 amshukuru Mungu, anapeleka shilingi 50, anapeleka shilingi 100. Ka jamani, yaani sijui unahitaji wewe umevuta bangi mwitu ya wapi uweze kufanya namna hiyo. Yaani lazima wewe umekorogeka kwenye akili. There is no way ukawa una akili timamu alafu una hela nzuri, una shilingi 100,000 ukaenda kanisani ukamtolea Mungu 2,000 ama 1,000. Yaani lazima utakuwa umeathirika kisaikolojia. Think about it. Kwa sababu kumbuka somo lililopita tuliangalia kwamba hiyo kazi unayoifanya ni Mungu alikupa. Kama wewe ni mkulima, naomba nikuulize swali. Hiyo ardhi unayoilima ameumba nani? Unalima ardhi ya nani? Ya mjomba wako? Ya baba yako ama mama yako? Nadhani ya mama yangu na baba yangu. No way, wao ndo waliiumba. Hiyo ardhi imeumbwa na Mungu. Huyo huyo unaenda kumwabudu. Kama ni hao ng'ombe na hao mifugo ambao unawafuga, ng'ombe, mbuzi, kondoo, aliyeumba hiyo mifugo ni nani? Umewahi kujiuliza hilo swali rafiki? Tabasamu, tunapiga story. Siku hizi tumekuwa familia moja, tumekuwa chama moja kubwa, si ndio? Wanasemaga hivyo watoto mjini, si ndio? Tumekuwa chama moja yani. Tunapiga story, tumeshajifunza muda mrefu, tunamalizia mwaka. Tunataka tuende 2020, tusienende na mtizamo mbovu tuliokuwa nao. Naomba nikuulize tu. Hiyo nyumba unayokaa, hiyo ardhi ambayo hiyo nyumba imejengwa hapo ni ya nani? Alafu una hela mfukoni laki, natoa mfano, ama shilingi 10,000 ama 5,000 ama 20,000 ama 30,000. Noti yenyewe iliyochapisha hizo hela imetokana na mti, mti ambao uliumbwa na Mungu. Na huo wino pia umetokana na Mungu. Na mashine zimetengenezwa na kazi, na alichapisha hizo noti pia ameumbwa na Mungu. Alafu unaenda pale kwenye ile laki yako unachukua shilingi 1,000 unaenda kumtolea Mungu. Really? Kweli rafiki? Wewe huoni kama vile unahitaji wewe umevurugwa akili? Sasa najua wengi hawapendi, lakini tuiangalie kwa picha nyingine nzuri. Anasema atoae kwa ukarimu uzidi kutajirika, lakini bahili uzidi kudhihirika katika maskini. Naomba nikuulize swali. Kama wewe unanisikiliza ni mzazi, aidha ni baba ama ni mama, swali langu ni moja kwako. Ungependa mtoto wako atajirike ama azidi kuwa maskini? Ungechagua kipi unakipenda? Azidi kuwa tajiri ama azidi kuwa maskini? Azidi kuwa tajiri ama adidimie katika umaskini? Unafahamu jibu liko wazi. Ungependa mtoto wako awe na maisha mazuri kuliko wewe. Ndio maana umejitahidi aende shule, ndio maana unajitahidi awe na uniform, awe na madaftari, unajitahidi apate elimu. Kila mzazi anataka mtoto wake afanye vizuri. Sasa Mungu ambaye ni baba, ambaye ni baba yako wewe, anataka wewe mwanae uzidi kutajirika. Hataki wewe uzidi kudidimia katika umaskini. Na ndio maana anataka utoe. Unapotoa unaonyesha ukarimu wako, na ukionyesha ukarimu wako anasema nini? Unazidi kutajirika. Anayetaka wewe uzidi kudidimia kwenye umaskini ni Ibilisi. Nitarudia tena. Mungu ambaye ni baba yako anataka wewe uzidi kutajirika. Ibilisi ambaye ni adui yako anataka wewe uzidi kudidimia katika umaskini. Sasa mziki unakuja hapa. Tabasamu rafiki, tunagonga vitu vizuri. Yaani hapa nataka ukatafute kahawa na chai unywe, yani uweke na Coca-Cola ya baridi utabasamu namna hii. Sasa najua wengine hamtaki. Wanasema mwalimu unakaba, yani unakaba, achilia kidogo. Ndo naachilia kidogo namna hiyo. Sasa swali langu ni hili. Kama Mungu ni baba yangu, na ndivyo ilivyo, na ni baba yako wewe, na ndivyo ilivyo, yeye anataka wewe uzidi kutajirika, na Ibilisi ambaye ni adui yako anataka uzidi kudidimia kwenye umaskini. Maana yake ni kwamba wote wawili wanazungumza.
Kwa kama Adamu na Eva walivyokutana na sauti mbili. Sauti ya kwanza, Mungu amesema matunda ya kila mti wa bustani, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakayokula mtakufa hakika. Shetani anakuja anasema hapana, mkila hamtakufa hakika, mtakuwa kama Mungu. Unasikiliza sauti ipi? Si nenda kaangalie kosa la Adamu bustani ya Eden. Ukisoma Mwanzo 3:17 naambiwa kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Na kosa la Eva ilikuwa nini? Kusikiliza sauti ya kiumbe ambaye ni nyoka. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia anasema itakuwa mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Bwana Yesu anakuja katika maisha ya Agano Jipya chini ya neema, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Na Bwana Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Kwa maana hiyo basi ina maana wewe kama kondoo wa Kristo unaisikia sauti ya Baba. Sauti ya Baba anasema anataka wewe uzidi kutajirika. Ibilisi ambaye ni adui yako anataka wewe uzidi kudidimia kwenye umaskini. Swali langu ni moja. Unasikiliza sauti ipi? Mungu baba yako anakuambia mwanangu nataka uwe mkarimu ili uzidi kutajirika. Ibilisi adui yako anasema kwamba nataka uwe baili ili uzidi kudidimia katika umaskini. Wewe unachagua ipi? Sasa kumbuka kichekesho. Ngoja tunaweka tu mambo sawa sawa. Twende kwenye Yohana. Yohana mlango wa 4. Yohana mlango wa 8, sorry. Mstari nianze wa 40 ngapi? Bwana Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini. Mstari wa 42 mpaka 44. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye alinituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Kwa hiyo ina maana huwezi kusikia neno la nani? La Mungu. 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo ampendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Kwa hiyo maana yake nini? Bwana Yesu anasema ninyi Wayahudi mnakataa kusikia neno langu. Kumbuka Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Baba, kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na mimi Yesu nazungumza maneno niliyasikia kutoka kwa baba yangu Mungu. Sasa Mungu ambaye ni baba yako anasema kwamba kuwa mkarimu ili uzidi kutajirika. Ibilisi naye anawaambia watoto wake kuwa baili ili uzidi kudidimia katika umaskini. Sasa swali langu ni hili, ukiangalia tabia yako na mwenendo wako, haleluya, katika eneo la matoleo katika mwaka huu mzima wa 2019, je, unaweza kusema kwa ujasiri baba yako ni nani? Je, baba yako ni Mungu ama baba yako ni Ibilisi? Ach, imeng'ata. Unasema mwalimu imeuma. Ngoja. Baba yako nani? Manake Mungu ambaye ni baba yako anasema kuwa mkarimu mwanangu uzidi kuwa tajiri. Ibilisi naye anaambia watoto wake kuwa baili uzidi kudidimia kwenye umaskini. Sasa nikuulize, mwaka huu 2019 umekuwa mkarimu ama umekuwa baili? Kambi ipi? Manake hawa Wayahudi walikuwa wanasema wanamwamini Mungu, lakini Bwana Yesu akamwambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa maana tamaa za baba yenu ndizo mnazozifanya, na ninyi mnamsikiliza nini? Sauti yake na uongo wake. Ambao uongo wa Ibilisi unasema ukitoa utakula nini? Ukitoa utalipa nini? Hela ulionayo haitoshi, usitoe. Toa shilingi 100, toa shilingi 10, toa shilingi 30. Na sababu ambayo Mungu anataka utoe ni ili uzidi kuwa tajiri. Na sababu ambayo Ibilisi hataki wewe utoe, anataka uwe baili, ni ili uzidi kudidimia katika nini? Umaskini. Sasa wewe unachagua nini? Unafahamu hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anaweza kuchagua kwa hiari yake mwenyewe kudidimia katika umaskini. Kila mtu atachagua kuzidi kuwa tajiri. Lakini Ibilisi anakuja anawadanganya watu. Anasema sasa wewe ukitoa fungu la 10, mshahara yenyewe, hela yenyewe uliyopata, umeenda umeuza mahindi yako hapo, umepata shilingi milioni 1. Na unafahamu unatakiwa utoe ada ya mtoto hapo. Unafahamu pia unatakiwa ulipe lile deni. Sasa ukitoa hilo fungu la 10 shilingi 100,000, inabakia 900,000. Alafu tena ukasema sijui ukatoa na sadaka shilingi 50,000, unabakiwa na shilingi 850,000. Wewe ndani 850,000 utaweza kulipa madeni yote. Wewe unajua jamaa alikuwa mkali. Kwa hiyo nini? Usitoe. Na wewe ukiangalia unaona ni hekima. Ya. Nakula yote laki, nani milioni. Okay, kula.
Matokeo yake nini? Unaanza kudidimia kwenye umaskini. Kwa sababu kuna sauti nyingine ambayo sio ya Mungu, ambayo sio ya baba yako ambaye ni Mungu, imekufundisha kuwa bahili. Na hiyo sauti lengo lake ni moja, ni wewe uzidi kudidimia katika umaskini. Sauti nyingine ni ya Mungu ambaye ni baba yako. Yeye anataka uzidi kuwa mkarimu. Ili nini? Ili uzidi kuwa tajiri. Sasa wewe unachagua nini? Unachagua nini? Na ngoja nikuulize swali moja. Kama leo hii una kazi, umeajiriwa, ama una biashara yako, unashindwa kuwa mkarimu kwa kutoa, kusaidia wengine, kusapoti kazi ya injili, je, siku utakapokuwa hauna kitu utaweza? Je, siku utakapokuwa umestaafu, umepewa kiinua mgongo chako, huna sehemu nyingine ya kuingizia kipato, je, utathubutu kuchukua hela kwenye hicho kiinua mgongo ukachukua sehemu hapo kwa ajili ya kusapoti injili, kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Na kuhakikishia uwezi. Kwa nini? Kwa sababu ulipokuwa na kazi, ulipokuwa na uhakika wa kupata mshahara kila mwezi, haukuwa na ujasiri, ulikuwa unasikiza sauti ya ibilisi ambayo ilikufundisha kuwa bahili, na kwa hiyo ikakufanya uzidi kudidimia katika umaskini. Lakini Mungu ambaye ni baba yako anataka uzidi kuwa mkarimu ili uzidi kuwa nini? Tajiri. Kwa hiyo sababu ambayo nyingine ambayo Mungu anataka wewe umtolee ni ili uzidi kuwa tajiri. Kwa hiyo maana yake nini? Kutoa kufanya uwe maskini, kutoa kuna kutajirisha. Tunakwenda sawa? Kutoa kuna kutajirisha. Ndio maana Mungu anataka utoe katika maisha ya Agano Jipya. Yesu uko chini ya neema, lakini anataka utoe kwa sababu nini? Ni katika ukarimu ndio unazidi kutajirika, lakini katika ubaili unazidi kudidimia katika umaskini. Sijui kama unanielewa kitu ambacho najaribu kukizungumza rafiki. Sijui kama unakiona kitu ambacho najaribu kukizungumza. Ni muhimu sana ukaona, ni muhimu sana ukaelewa. Kwa hiyo nataka upime mwenendo wako wa Ukristo wako, uhusiano wako na Mungu, inapofika katika eneo la ustawi wako, katika eneo la utajiri na umaskini, umekuwa ukichagua nini? Umekuwa ukichagua utajiri ama umekuwa ukichagua umaskini? Unasema mwalimu, nimekuwa nikichagua utajiri. No, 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 lakini Biblia inasema nini? Imani pasipo matendo imekufa. Kwa kama unaamini kwamba wewe ni tajiri na unaamini Mungu baba yako anataka uwe tajiri, baba yako amekwambia uwe mkarimu. Ndio maana kanisa la Macedonia tunaposoma Korinto wa pili ile 8, anasema pamoja na kwamba walikuwa maskini lakini walizidi sana katika nini? Ukarimu. Twende tukasome Wakorinto wa pili mlango wa 8. Alafu unaona, kumbuka Paulo anawaandikia kanisa la Wakorinto. Anawapa story ya watu wa Macedonia. Tuko sawa? Angalia ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Sasa kwa wao walipofanya hivyo, anasema maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Kwa wao walitoa kina Paulo. Matokeo yake nini? Twende mlango wa 9, sorry inaendelea kwa sababu ya muda. Moja kwa moja taruka twende mpaka mstari ule wa 8. Mstari wa 8 anasema nini? Anasema na Mungu aweza kuwajaza, ama nirudi nyuma kidogo. Anasema mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema kwamba, ngoja nikusomee kwenye Biblia Habari Njema mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema hivi: Mungu anaweza kuwapeni nyinyi zaidi ya yale mnayoyahitaji, mpate daima kuwa na kila kitu mnachohitaji, na hivyo mzidi kusaidia katika kila kazi njema. Kwa hiyo hawa watu wa Macedonia walivyoamua kutoa kwa Paulo, pamoja na kwamba alikuwa katika maskini, ikazidisha utajiri wao. Automatically Mungu akaachilia neema, ikawapa utoshelevu katika maeneo yote, wakawa na riziki za kila namna na wakazidi sana katika kila kazi njema. Maana yake kwamba kanisa linahitaji ujenzi, hela hii hapa. Kuna watoto wanahitaji kulipiwa ada, hela hii hapa. Kuna sijui mtu anahitaji kusafirishwa, hela hii hapa. Kuna sijui injili kwenye redio, hela hii hapa. Sijui tunataka kununua basi la kanisa. Si hao walishiriki katika kazi zote, lakini walianzia hapo kwenye umaskini. Baba yao akawaambia wazidi katika ukarimu, ili nini? Wazidi kutajirika. Lakini Ibilisi anasema kuwa bahili uzidi kudidimia katika umaskini. Wewe leo unachagua nini? Kutajirika ama kudidimia katika umaskini? Uamuzi ni wa kwako. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama unataka kuzidi kuwa tajiri.
Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Basi kama umempokea Yesu Kristo, umemkaribisha katika maisha yako kwa kumkiri, nakupa hongera sana. Karibu katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kusimama na wewe, tuweze kukuombea. Na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambapo ni salama. Jina langu naitwa Huruma Gadi na